Bahari ina rasilimali nyingi na ni vizuri kukawa na taratibu za namna ya sisi kama binadamu kutumia rasilimali ambazo zipo. Tunajua kwenye bahari kuna watu wanafaidika kupitia uvuvi. Tunajua kwenye bahari tunatumia bahari kwa ajili ya kusafiri. Tunatumia bahari kwa ajili ya mafuta yapo ambayo yanapatikana chini ya bahari na rasilimali nyingi tu ambazo zinaweza zikatusaidia sana katika kukuza uchumi wetu. Sasa hizo rasilimali lazima ziwekwe kwa utaratibu, zitumike kwa utaratibu wa kuhakikisha kwamba zinakuwa endelevu na kuhakikisha kwamba hakutakuwa na migongano kati ya binadamu katika kutumia hizo rasilimali. Sasa mafunzo ambayo tumeandaa hapa kupitia utaratibu wa mikataba hiyo ambayo tumesaini, huu unaitwa Nairobi Convention, unaangalia matumizi bora ya bahari. Kama ambavyo tulivyo na matumizi bora ya ardhi, sasa hii ni upande wa bahari. Kwenye mafunzo haya watajifunza namna ya ni kama kugawa maeneo kwamba ili eneo linafaa kwa uvuvi, lisiingiliwe na mtu mwingine ambaye anafanya shughuli tofauti. Hili linafaa kwa ajili ya kupitishia vyombo vya usafiri, lisiingiliwe na mtu mwingine. Kwa hiyo ni kama vile tunaweka mipaka kwenye bahari ili iweze kutumika vizuri kwa ajili ya shughuli endelevu. Sasa kuna nchi karibu 10 zinawakilishwa hapa, zipo na taasisi mbalimbali ambazo zinatoa utaalamu kwenye maeneo hayo, kwa sababu kwenye sehemu zingine za bahari duniani wako mbali sana kwenye maeneo haya ya kugawa matumizi ya bahari. Kwa hiyo na sisi tuna watu mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali, na hapa Tanzania sisi ndo tumekuwa wenyeji wa huu mkutano au tuseme mafunzo kwa mwaka huu. Na sisi kama ofisi ya makamu wa rais, kama ambavyo tumepewa jukumu la kusimamia masuala yote ya mazingira yakiwemo haya ambayo yanahusu matumizi bora ya bahari, sisi ndo tumekuwa wenyeji, na ndio maana unaona kwamba katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais yuko hapa kwa ajili ya ufunguzi, na mjumbe anayesimamia haya masuala kwa upande wa Tanzania anatoka ofisi ya makamu wa rais, ambao tunawaita kama focal persons. Huyu anakuwa anaangalia haya masuala kwa niaba ya nchi yetu kokote kule ambako mikutano hii inafanyika. Kwa hiyo tunategemea baada ya kutoka kwenye mafunzo haya watakuwa wamejifunza namna bora ya kugawa hizo rasilimali za bahari, lakini vile vile takwimu ambazo zinatokana na viumbe hai ambavyo vimo humo na rasilimali zote ambazo zimo, kujua nini kipo wapi, ili baadaye sasa tuweze kujua kwamba tunafaidika vipi na kile ambacho kimo. Ukienda kwa wenzetu kwa mfano wa Zanzibar, utakuta kuna matumbawe, utakuta kuna uoto mwingi sana wa asili ambao wanao huo, na vile vile huku bara unaonekana kando kando ya bahari. Lakini sasa tunautunza vipi na matumizi yake ili yawe endelevu, tunafanya namna gani? Kwa hiyo kwa kifupi ni hicho tu ambacho wenzetu wamekutana kutoka nchi mbalimbali ili kuona tunahakikisha kwamba rasilimali zilizopo za bahari zinatunzwa na zinatumika kwa shughuli za kibinadamu, lakini kuhakikisha kwamba zinakuwa endelevu.